Karibu Tuzo Online.
Of course kikosi cha Simba kipo Zanzibar, na tukiongelea Zanzibar bwana, limetokea jambo ambalo ni zito kweli kweli baada ya wachezaji wa Simba kukwaruzana hadharani mbele ya mashabiki, mbele ya makocha wao, kuonesha kwamba kuna sintofahamu baina yao. Huyu ni Dejan Djordjevic na Augustine Okrah. Ni kwenye mchezo wa kirafiki wa kwanza ambao Simba walicheza dhidi ya Malindi, mchezo ukimalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini ikaonekana kuna kitu ambacho kimetokea baina ya wawili hawa, na baada ya kutolewa sub kama ambavyo unaendelea kushuhudia kwenye klipu hii fupi, wakati wanaelekea kwenye bench ikatokea sintofahamu. Dejan Djordjevic akageuka kana kwamba kuna kitu alikuwa anaongea, akamwambia Mgunda, lakini pia akawa anataka kumwelekeza zaidi Augustine Okrah, lakini alivyomgeukia Augustine Okrah naye akaona siwezi kukaa kizembe hapa, akamsogelea akamshika kidogo kwa shingoni hapo na kama kutaka kumtia kitasa hivi, lakini bahati nzuri makocha wakawepo pale na kusaidia saidia kisha kuwatuliza. Nini hasa ambacho kimetokea? Kwa nini kumekuwa na mkwaruzano huu wa Dejan pamoja na Augustine Okrah? Of course yamekuwa yakizungumzwa mengi, lakini mchambuzi mkongwe na mwandishi wa habari kutoka Clouds SHAFFIH Dauda hajakaa kimya kwenye hili, katia neno na kuonesha wasiwasi wake na juu ya kile ambacho kimetokea. Yeye ameposti klipu hii fupi ya wachezaji wa Simba wakiwa wamefanyiana kitendo hiki ambacho kimetokea, kisha kuandika maneno haya: Simba kuna vitu havipo sawa, lakini ni zile zile stori za kuvalishana suti kwenye vumbi au kuifunga Bugatti engine ya bajaji, ila haibadili kuwa kuna mengi hayapo sawa. Tazama vyema hii klipu, tazama namna Dejan na Okrah walivyotoshana nguvu. Haya tunayaona sisi uwanjani, vipi ya nyuma ya kamera iko sawa? Matokeo ya mpira wa miguu yanapatikana na mambo mengi sana. Matokeo ya mpira wa miguu mojawapo ni harmony na upendo baina ya wachezaji. Hii haina picha nzuri tena kwenye mchezo tu wa kirafiki. Time will tell. Akamaliza hivyo. Huyu ni Digala, yeye anasema anapoongea basi sisi wengine tusikilize. Kaandika maneno mafupi tu hayo, na kwa hiki ambacho kimetokea unaona kweli lazima kuwe na shida. Kama wachezaji mnatokea kugombana, japo mikwaruzo kwenye mpira ni jambo la kawaida, lakini mnapokwaruzana kwa kiasi kikubwa sana, basi kunakuwa kuna kitu fulani ambacho kinatokea baina yenu na mnakuwa mnashindwa kufanya kazi vizuri uwanjani, kwa sababu mpira sio mchezo wa mtu mmoja mmoja. Mpira ni mchezo ambao inatakiwa timu kama timu ishirikiane ili kuweza kupata matokeo. Nini hasa ambacho kinaendelea baina ya wachezaji hawa wa Simba? Kwa nini walikwaruzana? Tutaendelea kufuatilia, tutauliza kwa viongozi na tutakuletea majibu yao hapa, na juu ya jambo hili limefikia wapi, imekuwaje. Kama bado huja subscribe, cha msingi nikukumbushe tu subscribe hivi sasa. Chini ya video hii kuna alama nyekundu hapa, ili neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo na itakuja alama ya kengele mbele yake hapo, bonyeza. Tukiweka tu video zetu hapa, basi wewe utakuwa wa kwanza kupata notification na kupata taarifa hiyo mpya ambayo sisi tumekuletea hapa. Endelea kuwa nasi, tupo na wewe.